Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji? Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Tumkamatilie Prosper. Hey, hii hapa fursa tusiiachie, atufikishe na sisi huko.
Hivi Salama uachi mambo yako.
Na achaje sisi Zama.
Ah, bana
Zama, bado sijamaliza. Sasa Prosper ameoa.
Salama, nimetoka kukuambia sasa hivi hapa. Toka nimeachana na Prosper sijai kuonana naye tena wala sijai kuongea naye kitu chochote. Yaani I don't know anything.
Zama. Zama nawe. Haya sasa shoga yangu kaka.
Sasa hapa ndo nyumbani kwa bosi wangu. Yule ananidhamini mimi masuala yangu yote ya muziki.
Anaonekana ana hela.
Sio hela, ni hela. Yaani ana hela nyingi mpaka nyingine hajui atazifanyia nini. Alafu sasa isitoshe mimi hata si ndugu yake wala nini. Lakini anafanya vitu vikubwa.
Sasa nao ndugu zake si ndio hawapati shida kabisa.
Yeah.
Halo? Niambie dogo.
Safi tu, za huko kaka.
Huku mbaya tu ndugu yangu, mambo yangu mabaya sana.
Pole sana kaka. Lakini mama anataka kuongea na wewe.
Okay, mpe simu basi niongee naye.
Mama kaka.
Halo.
Na mama, shikamoo.
Marahaba baba. Ninaumwa mama yako.
Nalijua hilo mama, na mimi ndio maana nahangaika na pambana usiku na mchana niweze kufanikiwa ili niweze kusaidia mamangu.
Naomba uachane na mambo yako ya utafutaji. Nataka kukuona.
Sawa mama, mimi nakuelewa, lakini hapa nilipo hata ile nauli ya kuja huko sina mama.
Kama una kopa kwa mtu yoyote, kesho nataka nikuone hapa. Kwa hiyo naomba uzingatie hilo na kutakia usingizi mwema mwanangu.
Mama hapo umemweza. Kwa haya maneno lazima aje.
Ndio Kaiza.
Oh.
Pole sana kwa kukuweka. Sasa niko na kazi moja naifanya hapo ndani.
Okay.
Ya, sasa itabidi kesho uje ofisini kwa ajili ya yale mazungumzo yetu.
Hamna shida bosi.
Na lingine ni kwamba hongera sana, mambo yako unafanya vizuri sana.
Asante sana bosi. Huyu anaitwa Aziza. Ndo singizi wangu.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana kufahamu Aziza.
Nashukuru pia kufahamu.
Karibu sana.
Asante.
Sawa. Sasa kutokana na muda basi inabidi nijiandae na nyinyi pia wakati mnatoka.
Okay. Twende mama.
Kiukweli leo nina furaha sana na nimefarijika sana kuwa na wewe usiku huu, kwa sababu sikutegemea kama ungeweza kuitika wito wangu na kukubali. Imeonyesha ni kiasi gani ambavyo unanijali mimi bosi wako,
Usijali bosi. Tuko pamoja na ndio maana sijakuangusha.
ila nataka kutoa hofu kwamba kuwa huru kuniambia chochote, yaani chochote ambacho unahitaji usione hofu kuniambia. Na hapa uko na Prosper, sio boss tena.
Sawa bosi. Mr. Prosper. Nimekuelewa.
Vipi Damari?
Simu imezima chaji. Alafu Mr. alikuwa ananipigia.
Oh. Namba yake unayo kichwani?
Nayo.
Chukua mpigie.
Nitamtafuta nikirudi.
Damari, ninayo zawadi nzuri sana ambayo nimeandaa kwa ajili yako.
Zawadi gani?
Utaiona tukimaliza kula, na wasiwasi utaiona.
Sawa. Nashukuru.
Asante kwa kushukuru. Damari, umeenjoy vizuri?
Yeah, sana. Nashukuru.
Asante. Nimefurahi kusikia hivyo. Napenda kuhakikisha kwamba utaendelea kuenjoy zaidi ya hivi.
Okay. Bosi, naona muda unazidi kwenda. Naomba uniruhusu mimi niende nyumbani.
Mimi nilijua kwamba tutatoka baada ya hapa twende pamoja live band.
Hamna shida. Tutaenda wakati mwingine.
Okay. Basi naomba nikurudishe mpaka nyumbani kwa usafiri wangu kama hutojali.
Sawa.
Subiri kidogo.
Kuna nini Salama?
Kwani ugomvi? Hem, njoo ukae tuzungumze.
Zamida.
Salama baba, karibu chai.
Asante. Kuna nini?
Chupi yangu ya pinki ya vidoti vyeupe siioni humu ndani.
Kwa hiyo hilo ndilo lililokufanya uniite?
Ndio.
Hivi we mwanamke una akili gani? Yaani mimi naacha kufanya kazi za watu kule na kuja kusikiliza huu upuuzi huu? Haya, hebu niambie mimi na wewe tunavaliana?
Hatuvaliani. Mimi nilikuwa nawapa tu taarifa maana humu ndani tunaishi watu watatu.
Kwa hiyo unataka kusema mama yangu ndio kachukua chupi yako, sivyo? We naona adabu huna kabisa we.
Sasa nisiseme kama nimeibiwa nisiseme.
Unasemaje wewe?
Sihitaji
matatizo na mama hawezi akakuvunjia heshima mbele yangu mimi. Mama basi usilie.
Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani. Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni Kutesa hali ni mateso gani